Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha hapa alipotufikisha na tabaruku na utajo wa Mtume Muhammad. Lillahi alhamdu, habari nzuri, imejaa watu, lakini mashekhe hapa wamechoka sana. Kwa hiyo tabaruku nao, maneno yao, kauli zao huenda zitatoa miongozo na kuosha mioyo zetu. Kwa hiyo mimi nitangulizwa hapa niweze kuwaandaa mashekhe ili waje kuongea na nyinyi. Nitangulizwa mimi kama kule vitani, mimi ni askari mgambo. Kwa hiyo mimi ndo natangulizwa mbele kule ili nipate kusafisha safisha njia. Kwa hiyo mimi mgambo nimefurahi sana na hadhara hii. Nimeuliza hapa, naambiwa hii ndio mara ya kwanza kwa mwaka huu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mara ya kwanza ndio hii. Je, mara ya pili itakuwaje? Na mara ya tatu na ya nne? Ni ishara kwamba hadhara hii itakuwa na baraka. Mungu aijaze baraka nyingi hadhara hii, kwa sababu Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Hii nyota asubuhi inaonekanaga jamani? Kwa Waswahili wanachomeka chomeka nyota au alfajiri, Shemtwanda hivyo walizoea. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, kwa sababu hadhara mara ya kwanza imekuwa hivi, mahudhurio makubwa, na bila shaka nadhani ni kutokana na ule umoja waliokuwa nao viongozi hawa na waumini wa hapa Kahama, waumini wa hapa Kahama nadhani wameungana vizuri katika kulishughulikia jambo la Allah. Mungu awajaze kheri nyingi watu wa Kahama. Tuseme amin jamani. Mungu awajaze vizuri neema nzuri na kheri nyingi kubwa watu wa Kahama. Mbona mseme amin? Baada ya kuyasema hayo, mimi ningependa kuwahusia watu wa Kahama tusome, tujitahidi kwa neema kama hizi ndo tayari tunazo, madarisi zipo, mashekhe hawa wapo. Kwa hiyo wazee, Allah Allah, mwahimize watoto wenu wapate kusoma, tena kusoma kwa dhati, kwa bidii. Huo ndio utakuwa ufunguzi wa mawimbi yote yatakayotokea huko baadaye. Dunia sasa hivi ina mawimbi mengi ya vurugu, ina vikundi vingi, vingine ndio, vingine sio. Unaweza watoto zetu baadaye wanaweza wakayumbishwa, wakaingizwa katika vikundi vibaya. Kwa hiyo silaha kubwa ni kusoma. Vijana wasome, ndio wenye nguvu. Mmoja anasema taallam ya fata waludu ghadhun watinuka layyinun wattabu qabil yakfika ya fata sharafan wa fakhra sukutu lhadirina wa anta qailu.
Sema taallam ya fata waludu ghadh, soma ewe kijana aliyekuwa bado mgongo wako una nguvu, maana bado hujazeeka. Someni, anatuhimiza huyu bwana, mimi na wewe, mimi na nyinyi tusome. Watinuka layinu, hali ya kuwa mwili wako bado unakubali vishindo vya kusoma. Laini sio legelege, yani legelege hivi laini, sio laini hiyo, yani unakubali dharubu zote za ilmu. Watabu qabil, alafu tabia yako ya umbile lako bado inakubali kusoma. Hasbika ya fata sharafan wa fakhra, unakutosha wewe kijana kwa sharaf na kwa fakhari. Sukutu lhadirina wa anta qail, kusimama kunyamaza wote waliohudhuria, alafu ukawa wewe ndio msemaji unasikilizwa. Hiyo haikutoshi hiyo? Kwa hiyo msemaji anatuambia hiyo pia kigezo ni chachu kubwa ya kufanya kijana usome. Hapa anatusisitiza tusome, tutafute ilmu kwa nguvu zote. Kwa maana hiyo, na mimi nahimiza watu wote wa Kahama hapa, Kahama alafu Sangilwa. Allahu akbar! Twende hivyo Sangilwa. Kwa hiyo watu wa Sangilwa tusomeni jamani, watu wa Sangilwa tusomeni. Bila kusoma hakuna kitu. Hata tukirudi kwa hadithi ya Mtume Muhammad, Nabii Suleiman, Mtume anatuambia khuyira Suleiman baina al-ilmi wal-mali wal-mulk fakhtara ilma fautiya al-mala wal-mulka ma'a. Amepewa khiari Nabii Suleiman katika vitu vitatu achague kimoja: ilmu na mali na ufalme. Sasa Mtume anasema fakhtara ilma fautia almala walmulka ma. Baada ya kuchagua ilmu, basi Allah akamuongeza, kwa sababu amechagua kitu kitukufu ilmu, basi Allah akamuongeza mali na ufalme, yote vitatu akapewa baada ya kuchagua ilmu. Hata ndo kule katika Suratu An-Naml mwenyewe katika kujisifu anasema ya ayuha nnas ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Waritha Suleiman Daud, kule katika Suratu An-Naml. Katika kuelezea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, Nabii Suleiman anasema ulimna mantiqa at-tayr, tumefundishwa na Mwenyezi Mungu, tumeelimishwa Mwenyezi Mungu matamshi ya ndege, wa utina min kulli shay, na tukapewa kila kitu, yani yeye na mzee Daudi. Sasa vyote hivyo wamepewa kutokana na elimu. Kwa hiyo ilmu ndio kila kitu, bila ya ilmu hapana maisha. Mtume amesema mwenye kutaka ilmu asome, mwenye kutaka dunia asome, mwenye kutaka vyote viwili pia asome. Bila ilmu mambo yote yatakuwa mabaya, maisha yatakuwa mabaya, na huko tuendapo pia tutakuwa pabaya, patakuwa pabaya, kwa sababu Mtume amesema na mwenye kutaka akhera pia lazima asome. Maana ukitaka ufike vizuri akhera, upokelewe vizuri, basi usome. Ukitaka ishi duniani uishi vizuri, basi usome. Nadhani hili limeeleweka. Mimi nisipoteze muda, kwa sababu mimi ni mgambo, mimi nimemgambo, nimetanguliza kuandaa mashehe hapa watakuja kuongea. Naomba niishie hapa. Walkamalu lillah. Assalamu alaikum wal afwa minkum.